Karibu mtazamaji wa Kamera Mwandishi. Leo tunafahamu kwanza kama ligi kuu bara limeendelea leo katika mchezo ambao wamekipiga Azam dhidi ya Yanga. Wenyeji wa mchezo huo walikuwa ni Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao mawili dhidi ya Azam FC katika mchezo wa NBC ligi kuu bara. Bao la kwanza la Yanga limefungwa na mshambuliaji Fiston Mayele dakika 36 ya mchezo, huku akipokea asisti kutoka kwa Shomari Kibwana baada ya makosa ya mabeki wa Azam wakiongozwa na Vani Mbara na Daniel Amo. Yanga ambao ni wenyeji wa mchezo huo leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wameonekana kutawala sehemu kubwa ya mchezo huo, huku wakionyesha tofauti na Azam ambao wamecheza kwa tahadhari, huku wakishambulia kwa kushtukiza. Sehemu kubwa ambayo kocha wa Azam George Lwandamina amefanikiwa ni kipindi cha kwanza alivyofanya uteuzi wa kikosi, uwepo wa kiungo wa Kennedy Maguna ambaye ameonekana kupambana vyema na Yannick Bangala kwenye eneo la katikati ya uwanja. Ushindi huu unakuwa ni mwendelezo mzuri kwa klabu ya Yanga msimu huu ambayo sasa inaonekana kuimarika kuanzia mabeki, viungo mpaka safu ya ushambuliaji. Yanga sasa wanaongoza ligi kuu wakiwa na alama 12. Hii ni Kamera Mwandishi. Usisahau kwamba hizi zilikuwa ni update za michezo ambazo zinakujia kila baada ya mchezo kumalizika, tunaweza kuziwasilisha kwako. Lakini mimi jina langu ni Fredrick Ndauka, tulikuwa mwanzo, lakini usisahau kitu cha msingi sana ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hii ni Kamera Mwandishi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali. YouTube tunapatikana kwa jina la Kamera Mwandishi, lakini pia Instagram tunapatikana pia kwa jina la Kamera Mwandishi. Unaweza kutufuatilia huko kwa kupata update mbalimbali kuhusiana na habari mbalimbali.